Acha michezo hiyo mwanangu, michezo hiyo. Yes, yedede. Hatimaye tena tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi. Kwa tukiwa na chuma ambayo ni kwa jina The King ya mtaalam Lee Min Ho. Na sasa inapigwa na kifaru baba la baba kutoka DC Production jumba la burudani. Tuguse pale ambapo tulishia katika episodi safi iliyopita. Hii hapo yetu sote, usio kama kaka mdaa kama kawaizo. Tuanzie hapa sasa. Huyu binti alikuwa ni askari mmoja asili sana. Aliwahi kuja katika eneo kwa mission moja maalum ya kukamata watu ambao wanadili na biashara za drug dealers. Basi mission yao ilikuwa ni kuweza kukamata vijana ambao wanahusika na swala za uuzaji wa madawa, lakini pia ni vijana ambao wanahusika na masuala ya uchezaji wa kamari. Lakini sasa binti aliweza kutafuta namna tu ya kuweza kuingiza katika mkenge. Alijifanya kama ametoka katika lile eneo, lakini pia cha kushangaza zaidi, huyu bibi ana mfanano kabisa na yule ambaye takriban miaka 25 iliyopita aliwahi kuonekana akimwokoa bwana mdogo. Au sio pia hata mtu ambaye anafanya naye kazi kama askari yuko na mfanano sana ule bodyguard wa mtaalamu Lee Min Ho, wanamuita Ligon. Basi bibi alirejea tu, alitaka kuonesha vijana namna gani yeye yuko fiti zaidi, na baada ya kutuliza aliweza kukuta mzigo umejaa wa kutosha, wakwambia moshi wa kutosha humo ndani. Yaani wadogo walikuwa wamekusanya kaya ya kutosha ya kushanto, lakini kuleta ubishi aliwashenyenta tu kuwaweka sawa, atenda kujibia ni wapi wameweza kuitoa kaya hiyo. Lakini sasa wengi wajaribu kutamani kutoroka, lakini sasa kitengo maalum cha kiaskari kilikuwa kimeisha sambaa katika ile eneo. Basi waliweza kuwakamata watuhumiwa wote kiurahisi zaidi na hatimaye kuweza kuondoka nao, na hivyo ilikuwa ni wasaa zaidi wa kwenda kujibia kile ambacho amekifanya. Basi Bia na wenzake walipongezana sana kwa misheni, namna ambavyo ilifanyika, lakini pia ilivyofanikiwa zaidi. Basi mambo yazidi kusonga zaidi hapa inakwenda kwa jina King Monarch ya The Chosen One. Tunazidi kugonga jaramba, kwa hiyo tulia taratibu tukuchambulie mchezo hapa. Turejea sasa katika kitengo Ufalme Department. Wanaume wakiwa wanamlinda mwanaume Lee Min Ho ambaye anaitwa Ligon, King Ligon. Aliona kuna mtu amepita ambaye ana mfanano na yule ambaye alipata kumwona miaka mingi sana iliyopita. Yeye anamuitaga tu White Rabbit. Basi kwa leo alihitaji kumkamata mtu huyo. Sasa kitengo kwa faza mzee mzima baba la baba yuko mambo yake anayaandaa huko, lakini pia taarifa zinazidi kusambaa kwamba tayari kuna vitu havijakaa sawa katika eneo la mji. Na sasa upande wa pili katika kitengo VIP kwa kutumia kamera alikuwa anahitaji kuangalia mtaalamu anaelekea wapi, lakini pia nyuma bodyguard wake Legion alikuwa anakuja kwa kasi zaidi. Lakini mwanaume alifika katika eneo moja ambalo lilikuwa limejaa sana bamboo, yani mianzi. Hapa alihisi kitu kimoja cha tofauti zaidi, kwani kulikuwa na mabadiliko ambayo yalimshtua sana. Hata hiyo farasi alipunguza mwendo, alikuwa anatembea kwa mashaka zaidi, na hali ya tofauti sana ilikuwa inaonekana katika ile eneo, ikiwa kama ni ngurumo na ishara fulani za radi. Ile ishara ilikuwa inatosha kuamini ya kwamba alifika mtu mwingine mwenye uwezo wa kufungua ule mlango na kwenda upande wa pili. Lakini ni sababu ya kwamba bwana mdogo naye ana kipande cha ile filimbi ambayo inatumiwa na mtu ambaye sasa alikuwa ni kama kaka yake kwa babake, yaani mpwa wake. Basi bwana mdogo anachohitaji kufanya ni kwenda upande wa pili kwenda kujua nini ambacho kinatokea. Sasa kwa mkali wa kwanza Lilim, yani Prince Lilim, kuna kitu ambacho kilimshtua sana. Aliona ni kwamba vitu vimeweza kuganda, yani kama muda umeweza kustopu. Akajua lazima kuna kicheche tu anaingia eneo ambalo yeye yupo. Sasa unafikiri ni nini ambacho kinajiri katika episodi safi inafuata? Cha msingi ongozana na sisi ili uweze kupata burudani ambayo imetukuka zaidi. Hii hapa King Monarch ya The Chosen One. Kama kawa kama dawa kama kawaida. Nita Mgojosoni, mambo yanazidi kuwa bomba zaidi, kwa bambam zaidi. Sisi tuna Tarabindadi kutoka DC Production kitengo pale, kama kawa kama dawa kama kawaida. Kamsamida.